Tumecheza sio mbaya, tumecheza mpira mzuri, lakini umeona bwana, lakini tukitaka haswa timu yetu iwe nzuri sana, makocha wafanye mabadiliko sana ya wachezaji. Ukweli hasa ulipo, kama tutakuwa hawafanyi mabadiliko, itakuwa sisi kila siku washindikizaji wa mashindano.
Mabadiliko kiapi?
Kia kwa laini, umeona bwana, midfield pale alipoingia Toto kidogo afadhali, umeona bwana, ndio tukaona kwamba mpira umebadilika. Sasa mambo kama haya wao viongozi wanaona hasa kwamba sisi kila siku tutakuwa mambo yetu kushinikiza tu jamani Tanzania. Sasa kama hivi tunatoka tu tuna pointi 4, wakati wenzetu tuna pointi sasa hivi 10 mara 6. Sasa hizo mechi zilizobakia sisi kweli tunaweza tukafanya vizuri, umeona bwana. Hiyo lazima tukae, umeona bwana, viongozi na kamati ya nini ya wanasimamia timu ya taifa waangalie mapungufu yako wapi. Umeona
Ndio. Wewe unadhani katika kikosi ambacho kimeanza leo, sehemu gani ambayo kulikuwa kuna hisi mchezaji ambaye ameanza alistahili kukaa nje, aanze mtu mwingine?
midfield, umeona bwana, alipoingia Toto kidogo akabadilisha mpira. Boko vile vile angalau ndio mchezaji mzuri wa taifa, lakini sasa hivi kiwango chake nacho Boko nacho kimekuwa kimedrop. Umeona bwana, mijitu kama umeona, lakini hata hivyo tusikate tamaa, kwa sababu hawa hii timu ya Tunisia washaingia kombe la dunia mara mbili. Sisi hatujagusa hata kombe la dunia hata mara moja.
Tunatoka hapa kupata pointi moja. Unadhani nafasi yetu kuelekea kufuzu ipoje?
Tujitahidi hizo mechi zilizobakia tushinde. Mara bwana, tukishinda na wenzetu nasikia leo wale wengine wameshinda. Ina maana wengine washashika nafasi ya pili. Sisi sasa hivi nafasi ya tatu, nafasi ya nne nafikiri Libya. Mara bwana, sasa hizo mechi zilizobakia lazima tujitahidi tushinde, tuangalie na wenzetu wamefikia wapi. Kama Mungu ametujalia tumeshinda, mara bwana, tunaweza tukasonga mbele kwenye mashindano.
Mwalimu aongeze kitu gani kuelekea mechi zijazo?
Aongeze wachezaji, umeona bwana, wachezaji aongeze kwa line, umeona bwana, wachezaji wenye viwango wazuri, umeona bwana, ndio tutafanya vizuri, umeona bwana. Aya, umeona bwana, si ndio kama nikakwambia kwa line bwana, bado kwa line bado kabisa.
Unadhani kukosekana kwa kapteni nahodha wa timu ya taifa Mbwana Samatta kumekuwa na uchachu wa kushinda kufunga magoli mengi?
Pigo kubwa kwanza kwa Samatta. Msuva leo kidogo na amejitahidi, lakini kama mpira umemkataa leo Msuva. Lakini pigo kubwa kutokana na Samatta. Leo kama kwa Samatta yupo, tukifanya vizuri leo. Si Taifa Stars tukishinda tu. Umeona bwana. Lakini mimi naombea Mungu, Mwenyezi Mungu ajalie Taifa Stars mashindano bakia tushinde. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Star. Umeona bwana. Mungu ambariki sana kwa rais wetu Magufuli.